Ndio walikuwa wariti, ilikuwa ni agano. Jina la Bwana lipewe sifa. Ilikuwa ni agano kwa ajili hawa pia Mungu afike viwango vya kuondoa aibu yao. Kuondoa aibu yao ni wakati wanafanya agano. Haleluya. Kwa ajili Mungu aondoe aibu kwa maisha yako, inatakiwa uingie kwa agano ya Mungu ya baba yako. Unajua kuna watu wanajua sana. Mimi ninajua kuomba. Mimi ni mwombezi. Mimi ninajua kuhubiri. Mimi ninajua. Mimi naotaka, mimi naonaka. Mimi Mungu ananisema mimi. Utoke muwewe, jiunganishe. Aya. Endelee, endelee, endelee.
Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa kila mtu mahali pake maragoni, hata walipopoa.
Walipopona vidonda vikaisha. Endelee. Sasa Mungu akaongelesha Joshua.
Bwana akamwambia Yoshua.
Akamwambia nini?
Siku hii ya
leo, si kesho, ni leo.
Nimeivingirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
Ninavungirisha nini?
Aibu
Aibu ya kule ulikotoka, kwa utumwa uliokotoka, kwa madhabahu ya kwenu, kwa laana ya kwenu, kwa magonjwa kila wakati, machungu kila wakati, kulia kila wakati. Leo unapofanya agano, Mungu anazingiritisha ile aibu, anaondoa kwa maisha yako, anaanza kukuheshimisha, anaanza kukuinua, anaanza kukubariki, anaanza kupanguza machozi, anaanza kukuletesha watu wakubwa, wanakusogelea, wanakuamini, wanakutafuta, wanakukubali, vitu vinakufuata hata kama umekaa mahali ambapo hakuna waliokujua, lakini vitu vinakufuata. Kwa sababu gani? Mungu amevingiritisha ile aibu uliokuwa naye kwa kizazi chako, kwa kizazi chako, laana ya kwenu, madhabahu ya kwenu, maisha ya mipaka. Mungu anakuondolea, Mungu anakuondolea, Mungu anakuondolea, Mungu anakuondolea. Wakati unapokuwa katika agano, wakati unapokuwa unashika neno, wakati unapokuwa unatembea kulingana neno. Ndio mali watu wengi hawafika kubarikiwa kwa sababu hajajua kwa nini niko kanisani. Ninatoka hapo. Mtu anaoitwa Paulo. Paulo hakuna mtu alimhubiri. Aliyomhubiri ni Yesu peke yake. Amen. Wewe hauna huduma, wewe hujui kuomba, hauna kitu. Ni kiburi. Ni shetani ndio amekuikalia. Angalia, hakuna mhubiri alihubiri Paulo. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye amehubiri Paulo, na Paulo akasikia sauti. Inatakiwa akuwa kipofu kwa sababu alikuwa anaangamiza Wakristo. Wakristo ni wanani? Kanisa ni nani? Wanaopokea Yesu, kuweka Yesu kwa moyo. Ni kumaanisha kwamba unapompokea Yesu Kristo anaingia kwa moyo wako, ndio mtu Paulo anaangamiza. Ni kumaanisha anaangamiza Yesu. Halo? Anaangamiza Yesu ambaye amekaa kwa moyo wako. Ndio kwa maana Paulo haezi kuwa hasira na mtu ambaye hajapokea Yesu. Paulo anakuwa na hasira na mtu anaopokea Yesu. Lakini siku Yesu alimkujia, Ananias anaomba, Paulo anaomba, ule Mungu ambaye alimtokea akamtokea tena Ananias ya kwamba toka, toka, kuna mtu mimi ninataka uende umwombee. Nani? Paulo.
Wanamwita Sauli. Yeye akasema kwamba ule mtu ninajua matendo yake mabaya, kwa sababu alikuwa anaangamiza yote aloweka Yesu ndani ya moyo. Sasa Yesu alipomwita akamwambia nini? Ya kwamba wewe utateseka kwa ajili ya jina langu, kwa sababu uliko pia unatesa waliopokea jina langu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Paulo haezi kufanya huduma asipowekea mkono akuwe na baba. Hawezi. Yesu peke yake. Ndio kwa maana unaona kwa viwango vya roho Elisha alikuwa ameshatayarishwa. Wakati alipozaliwa alikuwa ameshatayarisha ya kwamba atakuwa nabii, atafanya makuu kuliko Eli. Kwa ajili itimilike, inatakiwa ambatana na Eli, akuwe chini, ajitoe, asisikie watu, lakini ashike neno, ashike neno. Sasa angalia, Paulo haezi kuhubiri ijapo hajapata baba wa kiroho. Baba yako ni nani? Oh, watu wa Mungu, unaweza kuwa mshirika lakini hauna baba, kwa sababu haujafanya agano, haujatambulika. Unaweza kuwa mwana adoptive, wanakuadopte, lakini hauna mzaliwa. Anozaliwa ana tabia ya baba, hana kiu ya kurithi vitu vya kiroho, ana kiu ya kurithi matendo ya baba. Na Yesu anashuhudia hiyo. Yesu anashuhudia hiyo kwa sababu anatambua baba. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata ninawaambia kitu kinachokuwa wazi. Kuna watu hawajatambua vitu vya roho. Vitu vya roho ni si kuongea. Vitu vya roho ni ninatakiwa ukuwe na imani. Maombi yako si maneno. Mungu asikie maneno yako. Siku utabeba imani kuwa kubwa, ndipo utapata jibu. Wengi wanajaza maneno lakini hawana imani. Ndio kwa maana una njia kando. Ndio kwa maana aushika neno la Mungu, autii neno la Mungu, kwa sababu unaenda kushoto na kulia. Lakini anoshika neno anajaza imani. Hata kama leo sina viatu, kesho nitavaa viatu. Hata kama leo sina nguo, kesho nitavaa nguo. Kama leo sina kazi, kesho nitakuwa na kazi. Leo sina nyumba, kesho nitapata nyumba. Anaamini katika maombi. Hana kujibiwa ya kwamba alijua kuomba sana, kwa sababu alikuwa anaomba milima, Mungu hakusikia. Alikuwa anafunga, Mungu hakusikia. Mungu alisikia kwa viwango vya imani. Imani huleta siri ya maneno yanokuwa ndani ya moyo wako. Imani yanaweza kukusababisha ufanye agano na Mungu kupitia vitu. Lakini usipokuwa na imani utaombewa sana na maombi haitafanya kitu, kwa sababu haujatambua vitu vya roho. Nipemee, nipemee. Maombi kwa ajili ifanye nguvu, inatakiwa ujikonekte kwa viwango vya roho. Elisha aengepokea vazi ya Eli ijapo hajajikonekte kwa viwango vya roho. Aliona, aliona. Sasa wewe umeona? Umejitolea?
Mungu aliponena na Ananias akasema, ninatambua yule mtu ni mbaya, ameangamiza, ameua. Mungu anasema hapana, kwa sababu Mungu alikuwa ameshaongea na Paulo na anamwambia anaomba. Maombi ilikuwa tofauti, si maombi ya mwili tena, imekuwa maombi ya roho, kwa sababu Yesu Kristo ameshaongea. Kilichobaki asikie neno. Oh, watu, kuna mahali ambapo hatufiki vitu vya roho ni kwa sababu gani? Hatusikie kuongea kwa Bwana, hatusikie neno la Bwana. Mungu anapoongea kwa maisha yako inatakiwa usikie. Inaweza kuwa Jumapili ulikuwa, lakini haukusikia kitu, lakini leo ndiyo Mungu amesema sikia. Inaweza kuwa umeombewa sana, una miaka 5, 6 kwa madhabahu, haujawahi kusikia neno. Inaweza kuwa ni leo ndiye Mungu ameongea, kwa sababu Paulo alikuwa anaenda kama vile kawaida kuangamiza Wakristo, lakini hiyo siku vitu vilibadilika, kwa sababu ile roho iliyomvua ilimwachia na roho ingine ikamwingia. Ni kumaanisha tunaisha kulingana maisha ya roho inayokuwa ndani mwako. Kama moyo wako ni mgumu, ni mgumu, kuna roho. Lakini ukishafanya agano na Mungu, moyo wako hauwezi kuwa mgumu kwa sababu ya Bwana. Halo, Matendo ya Mitume 9:10. Matendo ya Mitume 9:10.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari ndogo wa 10. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba.
Anaomba. Na yeye akupia kwa ndoto, kwa maono, lakini huyu anaomba. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unashika neno la Bwana, kuna tabia ya ambayo Yesu ataachilia ndani mwako. Ha? Wakati unaposhika neno la Bwana, tabia ya kwanza ni maombi. Yesu alikuwa mwombezi. Hakuanza huduma bila maombi. Kwa maana Paulo alipompokea Yesu Kristo, alianza maombi peke yake, akaanza kuomba kwa ndimi peke yake. Na Mungu akaona, akaambia Pastor Dudu, enda, kuna mtu bali, enda. Hata ulikuwa mlevi, hakuna shida. Usiangalie watu waliokujua kwamba we ni mlevi. Hata kama ulikuwa kaba, usiangalie wale waliokujua kwamba ni kaba. Kama Yesu ameshakuita, amekuita. Utofauti, kubali Roho Mtakatifu ikaa ndani mwako. Roho Mtakatifu akikaa ndani mwako, utapiana vile ambavyo baba yako anavyo. Halo? Kwa sababu Ananias alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anaombea watu, alikuwa anafungua watu. Inatakiwa tena na ye Paulo afanye hiyo kazi.
Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, maana mabaya mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitwao jina lako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, anasema washika wana wanaotaja jina La Yesu Kristo. Ni kumaanisha yoyote anaotaja jina la Yesu Kristo ni chakula cha Paulo. Sasa hiyo siku hiyo jina ndio ilimtokea ili Paulo anza kuitaja kwa mdomo yake. Sasa haezi kufanya huduma asipoweke mkono kwa baba wa kiroho. Sasa wewe unaweza kuwa ulihubiriwa kwa matanga ndio ukaokoka. Wewe unaweza kuwa ulikuwa kwa crusade wakaita watu wanaweka vidole juu, ukaweka vidole juu ndio wakakuombea wokovu. Wewe unaweza kuwa ulipiga magoti kwa Pastor Dudu ukakiri ukaombea wokovu. Lakini Paulo ni Yesu Kristo peke yake. Lakini Paulo hakufanya huduma, inatakiwa apate baba wa kiroho. Nipe me.
Amen.
Nipe me.
Amen.
Nipe me.
Amen.
Shida ni nini? Kwa kalenda ama kwa program ama kwa mbeko ama kwa damu ya wanaoita wana wa Mungu uko ama la? Amen.
Amen.
Kwa wanaoitwa wana uko ama la? Unaweza kuwa kanisa lakini hauko mwana, kwa sababu wana ni wale wanaosikia sauti. Hey. Wana ni wale wanaosikia sauti, kama vile wakati Joshua alipokuwa anatoka amechukua bakora ili aongoze, waliosikia sauti ndio waliofanya agano, ndio walioingia Kanaani. Hautaingia kwa ahadi yako usiposikia sauti, na hawezi kuingia kupitia maombi haya. Lakini ukikuwa mbeko ya Bwana utasikia sauti. Hata huko kwa ulevi utasema pana, nimelewa lakini ninaomba, na unaomba kesho uache ulevi. Yohana 10:2-4. Nimemaliza. Yohana 10.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari ndogo wa 2 hadi 4. Haingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake.
Kondoo hufanya nini?
Husikia sauti yake.
Ni kumaanisha mchungaji mwema ni yule anokuwa tayari kwa ajili ya kufungulia kondoo yake mlango. Lakini si wote. Tunaweza kuwa wote kanisani hakuna kondoo. Tunaweza kuwa kanisani kondoo ni mbili. Ile kondoo mbili ni ile inayosikia sauti. Anajielewa ya kwamba mimi niko hapa, nimefanya agano hapa. Amen.
Amen.
Kwa nini mmenyamaza? Eh? Kwa nini mmenyamaza? Nimesikia uoga. Malizia, malizia, nimalizie hapo.
Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Anaitwa kondoo wake kwa majina, kumaanisha kwamba wamejulikana. Kama Pastor Dudu anaomba, niliwaambiaka tu ya kwamba kuna watu ninapokuwa kwa maombi na wataja majina, na kuna watu nasema Mungu bariki tu na watoto wangu wote kabisa. Hiyo si uongo, kwa sababu wana wanatangulika kwa matendo. Si mimi nimehubiri Injili. Pigia Yesu makofi. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki, Mungu akuinue kabisa, kwa sababu mjumbe una nguvu kabisa ya kuleta utofauti. 2026 tunatembea na wana, na tutaki kutembea na mbwa mwitu. Tunatembea na nani? Wana. Kama wewe ni mwana, mlango iko wazi. Sikie nini? Sauti ya Mungu. Usisikie ya Watu, ukisikia watu utarudi nyuma. Lakini Elisha alikuwa anasema ninajua, nyamaza. Ninajua, nyamaza, sitasikia sauti yenu. Mimi ninafuata, mlango imeshanifungulia ya mimi kufanya huduma, ya mimi kutabiri, ya mimi kufanya miujiza. Nini munyamazeni? Ni wakati wenu wa kuhubiri, ni wakati wenu ya kuona, lakini wakati yangu itakuwa extraordinary. Huku mwana amala. Aha, umemaliza ile, urudi hapo ile. Napenda ile ile kwa sababu kuna wana wengine si wana.
Amen. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Wanajua sauti yake, tena wanamfuata. Akienda huku wanamfuata, wanasema oh, papa ndio anaongea, papa ndio anaongea. Wewe hata tukiongea hapa tukiomba tu kusema kwamba ununua stima na uko na pesa kwa simu, au sikia yake hiyo sauti si yako, ya yezi, hiyo si yako, hii si yako. Hii ni hiyo sauti papa ameongea ni yako, hii si yako. Hii speaker imechomeka. Si mnasikia keyboard ina nguruma, haiko poa. Eh? Mwana ajui. Hiyo ni kazi ya baba, si ndivyo? Mzee, si ni kazi ya baba, si ya mwana. Mwana tu kazi yake wamulishe chakula ambaye ni neno la Mungu, kunaisha ameenda. Vikue sawa, vikue mbovu, hakuna shida. Si papa yako. Zilivyo, si papa atafanya. Ni nini? Si papa atafanya. Ni nini? Si papa atafanya. Hapana, kuna wana ambaye wanasema mimi ninafuata sauti, siwezi kubaki nyuma. Ndapo anaomba, ninataka na mimi anitaje kwa jina. Hiyo ninawaambia ukweli. Kuna watu unaweza kuwaingilia mafungo kwa sababu unaona tendo wanaofanya kwa kazi ya Mungu, unasema Mungu wangu wakumbuke. Hata akipata shida unaomba, unasema Mungu wangu kumbuka, kumbuka, kumbuka. Hiyo ninawaambia ukweli. Amen. Lakini kuna mwingine hata anakupigia simu siku unasema amini na tuombe kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kunaisha najifunika blanketi na ngorota. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia, dada amesikia yake, dada amepokea yake, dada amepokea yake, dada amepokea. Pigia Yesu makofi. Jiunganishe. Hiyo neno ni yako, imekuwa kwa wakati. Uko wapi? Kwa madhabahu haya, sehemu yako ni ipi? Jiunganisha kwa agano. Mungu atavingiritisha hiyo aibu ya Misri, ataiondoa kwako wakati utajiunganisha. Si Mungu awabariki. Shika sadaka yako kuja umtolee Jehova. Unajua mahali ambapo mtumishi wa Mungu amegusa Gilgali. Gilgali si mahali ya mchezo. Gilgali imekuja baada ya kuvuka kuondoa aibu, ndipo wakaenda Gilgali, ndipo wakapea hiyo fasi Gilgali. Ni kumaanisha ni mahali ambapo ya kuondolewa aibu. Sasa hawezi kufika Gilgali ijapo hujafanya agano ili uondoe aibu yako. Hawezi kufanya agano usiposikia sauti ya Mungu. Mungu amekuongelesha nini? Ondoa experience. Ondoa experience. Kazi ya Mungu haina experience, lakini kazi ya Mungu ina revelation. Ndio kwa maana utaona Watu wa kitambo wanabaki mkawaida, mtu wa sasa anakuwa na ufunuo. Ndio kwa maana uliona Paulo alikuwa wa sasa, hakukula na Yesu, lakini alikuwa na ufunuo na amefanya huduma kabisa kuliko walikula na Yesu. Lakini kila mtu aliitwa njia yake. Amen. Sasa utofauti tumekuja kuona matendo. Na wewe pia Mungu atakuonekania kwa jina la Yesu. Hata ujua kusoma Biblia, nguvu za Mungu zikikushukia, watu watakutambua kwa miujiza, si kwa kusoma miandiko. Mungu atakutumia wasomaji wa Biblia, lakini wewe ukiachilia fire ni fire. Amen. Yeah. Kuja na sadaka, kuja na sadaka. Kuja na sadaka yako. Watu wa Mungu, mimi hupenda sana wakati Mungu anaongea. Mahali uko unaweza kupiga magoti tu, umwambie Bwana, nimesikia sauti, injapo nilipuuza kusikia kunena kwako, siku ya leo ninatambua neema na nguvu ya madhabahu haya. Injapo ulinituma kwa nyumba hii, ulikuwa na kusudi. Ni mahali ambapo nikikuita, nikikutafuta, nikikulililia, utanisikia, utanitendea, utaondoa aibu yangu. Kuna aibu ingine tunaupitia kwa sababu hatujatambua mahali ambapo Mungu ametupea. Ambia Jehova, ninatambua siku ya leo, hii ni nyumba, hii ni mahali ambapo ulikalisha jina lako. Nitakujua wewe, nitakuinua wewe, nitakuabudu wewe, nitakutumikia wewe. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu.
Ondoa aibu yangu Jehova, imali hapa. Mungu, ondoa aibu yangu usiku ya leo. Mali Bwana, imali Gilgali Yesu. Neno hii Bwana, jioni leo ukaniongolea. Neno hii Bwana, aje na kwa kwangu kuleta msaada kwa maisha yangu. Leo nikatambua Bwana wa majeshi, Mungu wa kweli. Leo ninajionyesha ya madhabahu. Najionyesha usiku wa leo. Kubali Bwana, Mungu wa dudu kwa Mungu wangu. Ondoa aibu yangu jioni ya leo. Bwana, naiti mwana Jehova Shammah, nakuita usiku wa leo. Usiangalie machafuko na dhambi naitenda Bwana. Nikaelewa Bwana usiku wa leo. Yesu Kristo ati, nikajifunza namna gani kujionyesha madhabahu. Ukubali Bwana, kwa sababu tunafanya agano usiku wa leo kupitia maombi. Ondoa aibu yetu, ugusa jina letu, ubadilishe historia ya maisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usikie sauti Bwana, taifa hii inakuja mbele zako, inashuka na kunyenyekea, inasikia sauti yako, kila mmoja anainua sauti yake kuonesha Mungu ndani yake. Ukubali Bwana, masikio yako Yesu iko tayari kukusikia malalamisho ya kila mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niamini Bwana, kutoka hii mahali hapa, tutatoka maibu ya mahitaji zetu, tutatoka Bwana, tunaondoa maibu Yesu Kristo hadi. Ukubali Bwana, usiku ya leo utuonekania, ukubali Yesu, usiku ya leo uguse maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba, uinua mkono yako Yesu, upangusa machozi, ondoa aibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana tunajua kwamba mahali hapa Jehova, ni mahali ambapo Yesu tunaita jina lako. Ee Jehova Shammah, ukumbuke baba yangu, Mungu wa baba yangu, ukumbuke usiku leo, ukumbuke jina lako, ukumbuke Bwana, uniguse Masia, ubadilishe historia yangu, nakulilia Bwana, nateseka kutosha, nagonjeka kutosha. Baba, niamini Yesu Masia, usiku ya leo nafanya agano na wewe, najionyesha Bwana na uwezo na nguvu ya madhabahu haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wangu, kama una madhabahu utakakuruka hii mwaka ni mwezi, ukumbuke maisha yangu, unikumbuke Mfalme, uniguse Yesu, ubadilishe Yesu maisha yangu. Asante Bwana kwa kukumbuka.
Asante Mungu mkuu.
Asante Yesu.
Ninapenda unapoongea kila wakati.
Umetunenea siku ya leo ili tukutambue, tukutumikie, tukuamini wewe tu. Siku ya leo tumesikia sauti yako, unakubali kuondoa aibu yetu, unakubali kumaliza machungu. Asante Jehova, utuvike utukufu. Roho yako ipate makao, ijaze imani ndani ya mioyo yetu,
Ongeza imani yetu, Mfalme.
Tuzidi kukuamini kwa kila jambo, kila vitukio na jaribu na mvita.
Jehova.
Asante Jehova kwa kunena kwako, tuzidi kutambua uwepo wako, agano yako na mtumishi wako. Tuzidi kuwa watiifu ni wanyenyekevu. Tupate gisi ya kujiunganisha katika agano hii,
Hallelujah.
kusapoti huduma hii,